UkweliMchungu na MelodySinzore.
Swali ya UkweliMchungu. Engineer Joel, Speaker Nakuru County.
Ndio. Niambie Melody.
Swali langu la kwanza, leo hii ukiambiwa uchague kati ya kupiga deki, yani kumop, ama kuosha vyombo, utachagua ipi na kwa nini?
Nitachagua kuosha vyombo.
Kwa nini?
Kupiga deki unajua kutafanya niiname sana. Kuna stahili niiname sana. Alafu pengine nitakuwa na viatu ambazo hazitakuwa zinaweza ka slip na nianguke. Lakini kuosha vyombo nitakuwa nimesimama, naosha vizuri, nipanguze vizuri, niziweke pale zikauke, ndio niziweke pale. Kwa hivyo ni kazi ambayo unastahili unaangalia kama umesimama.
Okay.
Alafu hoja pia kupiga deki. Hapo sawa.
Speaker Engineer Joel, mtoto wako wa umri wa miaka 14, mvulana, akija leo hii akwambie, "Daddy, nimempachika mwanadada fulani mimba," utamwambia nini kitu cha kwanza?
Nitamuuliza kwanza, kulikoni? Kulikuwaje? Manake unajua sasa pia, Melody, unajua siku hizi pia nyinyi hucheza game, na hiyo game pia si rahisi. Unaweza wekea mtu game ambaye si yake. So lazima tufanye uchunguzi kwanza. Lakini swali ngumu hilo. Nitapigwa na butwaa kwanza. Kisha nitamwambia wacha nifikirie mambo yale kidogo ndio niweze kuangalia. Lakini swali ngumu. Unajua niko na kijana ambaye ako karibu umri huo.
Ana umri gani?
Ako karibu 17. Sasa unajua akisikia dadi yake akisema nitamwachilia, anaweza amua jioni ya leo aingie ba. Hilo ni ngumu. Wacha niseme pass.
Pass. Swali la mwisho. Ni tabia gani kuwahusu wanaume wenzako ambayo hukukera sana? Wanaume, we ni mwanamume sasa, wanaume, tabia gani ya wanaume ambayo inakusinya sana?
Kukojoa ovyo ovyo kwenye barabara. Kando ya barabara, jamaa ameenda tu kwa nyasi hivi kidogo hapo, hilo ni kera sana.
Inakusinya.
Sana.
Asante sana. Asante mheshimiwa.
Asante.